Hiki tulichokifanya hapa, huu ni msaada utakaokuwa ni wa miaka 4 kuanzia mwaka wa fedha huu tulionao wa 2016/17 na miaka mingine mitatu inayofuatia, na kiasi kitakuwa ni hicho cha bilioni 490. Kwa kila mwaka watatupatia euro kama milioni 50 ambazo ni karibia bilioni 120. Hivi tunavyoongea tuko kwenye kukamilisha hizi taratibu. Mwaka huu wa fedha kabla haujaisha mwezi wa sita watakuwa wanatupatia hizo bilioni 120. Wamevutiwa sana na juhudi za serikali hii ya awamu ya tano, na kama mtakavyokumbuka kidogo kulitokea na misukosuko, lakini hawa wao kama alivyomalizia kwa kusema count on me, yani tuwahesabu ni watu ambao kwetu sisi ni wa kwetu kwa ajili ya misaada ya kibajeti. Unapoongelea European Union ni pamoja na partners wao na members wao ambao ndio wako hapa, balozi wa Denmark yupo, wa Sweden yupo na wengine pia. Kwa hiyo hawa ni wahisani wa maendeleo wa kwetu ambao wameamua kuisapoti serikali ya awamu ya tano. Kwa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa huu ambao sasa tunaenda mwaka wa pili, nafikiri mwaka wa pili ni bajeti inayokuja 2017/18, na wenyewe wanausapoti mpango, wameuona ni mzuri, maendeleo ya viwanda kama alivyosema kwenye kilimo watasapoti zaidi, lakini na kwenye maendeleo ya viwanda wapo tayari kutusapoti kama serikali. Kuna vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa si vizuri sana, wanaishauri serikali kupitia kwa waziri wa fedha. Kwa hiyo kati ya misaada tuliyoipata na huu ulikuwa ni mmojawapo, uliletwa serikalini, tukaupokea, tukaupitia. Anachokisema mwandishi hapa kwamba kuna masharti, si masharti, ni namna tu ya maelewano, kwa sababu kama mtu anakupa msaada, yaani akupe tu hata asiangalie unafanyia nini. Kwa hiyo yeye anachosema tu kwamba aone hela zinapelekwa kwenye sekta hizi wanaita strategic sectors, kilimo, afya, elimu, vitu kama hivyo. Sasa kama mtu anakusaidia pia kukuguide, peleka kwenye maeneo hayo kusaidie, tunaona sisi hayo sio masharti, ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Kwanza ni msaada. Kwa hiyo msaada huu ulipitishwa kwenye hizo instrument ama tunasema taratibu za kiserikali, zikaridhiwa na kamati hizi ambazo zipo kisheria. Mwisho wa siku ndo unapoona tunakuja kusaini hapa, kote huko tumeshamaliza na serikali iko well informed.